Yaqulu al-khalilu iqta' wa yaqulu al-jalilu la taqta' wa kayfa yuqta'u wa fawqa dhahrihi nuru Muhammad. Wakati ilipokuwa Sayyidina Ibrahim alipoona ile ndoto ambayo aliamrishwa kumtinda mwanawe, Sayyidina Ibrahim akazungumza na mtoto wake kwa ndia ya uslub raqi rai', kwa sababu ya kumvutia yule mtoto wake katika khairi kama hii na yeye ashiriki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin falamma aslama watallahu liljabin, mpaka mwisho wa ayat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa makali katika kisu kama kile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza kuhusu Sayyidina Ibrahim alipofika mtoto katika makamu ya kutembea na mzee wake, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya, akaambia yeye mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi huona katika usingizi wangu kuwa hukutinda. Qala ya abati fa'al ma tu'mar. Wanazuoni watuambia kuna milahadhati mingi sana katika aya kama hii, namna gani baba alivyokuwa azungumza na mtoto wake katika jambo ambalo kwamba ni kubwa sana, jambo la kutoa roho, jambo la kumuua mtoto. Ilikuwa yeye akiambiwa mtoto wako atatindwa, iwe hatoweza kutahammal. Vipi yeye aambiwe yeye ndio mwenye kutinda? Nasallallahu alafia wasalama. Lakini Sayyidina Ismail alikuwa yuko tayari kutindwa madamu amri hii yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yule mmoja asema qatlu nufusi muharramun lakinahu hillun idha kana alhabib alqatilu arda wa yaghdabu qatili fata'ajjabun yarda alqatilu wa laysa yarda alqatilu. Qatlu nufusi muharramun lakinahu hillun idha kana alhabiba alqatilu. Kuwa nafsi ni haramu, lakini mara nyingine huwa ni halali idha kana alhabiba alqatil, ikiwa kipenzi changu ndio atakayeniua basi mimi niko radhi. Ardha wa yaghdabu qatili fataajabun, naridhika na mwenye kuniua hukasirika na hupata tabu. Fataajabun yardha alqatilu wa laysa yardha alqatilu. La kushangaza kwa huyu mwenye kuuliwa akawa yeye kukubali, amenyosha shingo yake kutindwa, na mwenye kumtinda akawa hayuko tayari. Lakini zote hizi ni kwa sababu ya kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ibrahim ilikuwa aweza akamwinukia usiku akamchinja, lakini kwa nini ikawa yeye amekwenda kumshauri mtoto wake? Twafundishwa sisi namna ya kuzungumza na watoto wetu. Leo mtoto wetu au vijana wetu ikiwa hatoweza kwenda madrasa au kutekeleza mambo ambayo lazima kufanya, wazee wetu ama sisi, yani namna tunavyowa control watoto wetu, tutawaambia kwa lazima, na pengine na kuna vibati, na kama ukifanya hivi uslub wa Sayyidina Ibrahim ni moja katika sehemu ambayo kwamba twafaa kuisoma namna gani ya kuzungumza na watoto wetu, na ndio maana ikawa jawabu likawa ya abati fa'al ma tu'mar. Sasa kwa nini hakumtinda usiku? Ili amshirikishe Sayyidina Ismail katika thawabu. Lau angemtinda usiku hangepata kujua ametindwa kwa sababu gani, wala hangepata kutindwa kwa kujua kuwa mimi natindwa leo na mimi nakubali kutindwa sam'an wa ta'a, kufuata amri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ismail akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar, ewe babangu, ya abati, kule ambia ya bunayya, na hapa kuna tasghiri litahbibi, na wenyewe wanajua ahlul lugha, sisi hata tufanye ufedhuli tu. Na yeye akamwambia ya abati, ewe babangu. Sayyidina Ibrahim alimuita babake ya abati, lima la ta'bud, lima ta'bud ma la yasma'u. Na yeye alivyokuwa yuaita ndivyo alivyoitwa, kama tadinu tudanu. Sayyidina Ismail akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, fanya lile ulioamrishwa, sio fanya lile unaloliona wewe ni sawa, la.
Kwa sababu pengine inaweza ikapita khatiri katika moyo wake kuwa hili si sawa, hili ni au ni zito, lakini alivyoamrishwa ndio afanye. If'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Hapa kuna mulahadha ambayo kwamba twamalizia na maana yaqulu al-khalilu iqta' wa yaqulu al-jalilu la taqta' wa kayfa yuqta'u wa fawqa dhahrihi nuru Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Sayyidina Ismail akamwambia satajiduni insha Allah min as-sabirin. Tunakumbuka Sayyidina Musa katika kisa cha Sayyidina Khidr alipomwambia nini? Innaka lan tastati'a ma'iya, akasema satajiduni insha Allah, alisema satajiduni insha Allah sabira. Na ndiyo maana Sayyidina Ismail akaafikiwa kuwa minasabirina na Sayyidina Musa hakuafikiwa kuwa minasabirina kwa sababu mbili. Kwa sababu ya kwanza, Sayyidina Ismail adraja nafsahu katika jamaati sabirin, lakini Sayyidina Musa ilikuwa amejisimamia independent, akasema satajiduni insha Allahu sabira, ijapokuwa wote wamesema insha Allahu, lakini ukijisimamia peke yako peke yako mara nyingi utafeli. Na ndio maana wanazuoni wakatuwekea jumui kama hizi na jamaati kama hizi, kwa sababu katika jamaa ikiwa wewe nia yako si nzuri, kuna mmoja katika wao, katika waliohudhuria itakuinua au wengi katika wao. Kwa hiyo kwa sababu ya kwanza ni kuwa satajiduni inshallah minasabirin, akawa katika minasabirin kwa sababu alhaqa nafsahu bil jamaa fakana minasabirin. Mmoja akanambia, kwa nini wasema hivyo na huyu ni ulul azmi Sayyidina Musa? Kwanza watuambia wanazuoni, almiza la taqtadhi alafdaliyya, ama sio? Yani uweze kupatikana kitu fulani kwako wewe, yujadu fi nahri ma la yujadu fi albahri. Ikipatikana kitu katika nahari ukasema haiwezekani kupatikana kwa sababu hii ni nahari, ni mto kwenye bahari, yapatikana mara nyingine. Lakini jambo kubwa ilikuwa kuna nuru ya Mtume sallallahu rabbi wasalamu alayhi. Sayyidina Ismail akaafikiwa kusema satajiduni insha Allah minasabirin. Na ndio maana Sayyidina Ibrahim alipokuwa ataka kumtinda kisu kikakataa kutinda. Yaqulu al-khalilu iqta, kila kiweka kisu, kisu chakataa, kila kiweka kisu, kisu chakataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hataki akatwe. Je, ni Sayyidina Ibrahim? Ni Sayyidina Ismail? Ni nani? Kwa sababu ndani ya mgongo wa Sayyidina Ismail kuna nuru Muhammad sallallahu rabbi wasalamuhu alayhi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.